Eti mganga anaomba nauli ya basi kweli? Mganga ombi nauli ya basi wewe? Enzi zetu mganga unampigia sasa hivi na sasa hivi anafika, anatoka Shinyanga. Umeona, sasa hivi anafika, yaani unampigia tu, mzee njoo na matatizo, unamuuliza unakuja saa ngapi? Ananiambia nipe dakika 10. Ndani ya dakika 10 kashafika hapa Dar es Salaam. Umeona bwana, enzi zetu mganga alikuwa ombi nauli ya basi, eti wewe nitumie nauli ya basi kweli eh? Enzi zetu watu walikuwa vyuma. Umeona bwana, anakuja mida hii hii na anakutibia na anaondoka, anakuambia ukishapona utanitumia hela yangu. Umeona hapo? Na kweli lazima umpe hela yake, lazima umtumie hela yake kwa njia ya karatasi. Kipindi kile kulikuwa tunachukua karatasi tunaenda kuweka chini ya mbuyu. Umeona bwana, pale inayayuka inaondoka Shinyanga. Umeona bwana, enzi zetu babu yangu ananipigia simu nakuja, namuuliza upo wapi? Nipo Mbeya. Umeona bwana, namuuliza bebu, Mbeya sasa utafika saa hizi? Ananiambia ndani ya dakika 30 nipo hapo Dar es Salaam. Kweli dakika 30 nashangaa mlango unagongwa. Kon kon kon. Lakini mama alikuwa anajua, mama alikuwa anajua kabisa. Akishaambiwa tu hivyo utamwona anaanza kukakuka moto nini kila kitu, anaweka chungu jikoni ili afanye maandalizi ya kula. Enzi zetu hizo. Enzi zetu watu walikuwepo balaa, walikuwepo moto. Mganga aombi nauli, eti wewe unitumie nauli ya basi nije nikutibia huko huko mjini sijui na nini. Enzi zetu mambo hayo yalikuwepo hamna kabisa, mambo hayo hamna kabisa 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 kabisa, hamna. Vijana wa saizi